يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Allah amesema illa man taba wa amana wa amila saliha thumma tada. Dhambi zote mwanadamu muumini atakazofanya, lakini akatubia, ukweli wa kutubia, kama hili tunalifanya sasa hivi hapa hapa tuko kwenye tauba tunalia, lazima tauba yako iwe na sharti moja, kuwa hautokuwa na kiporo cha dhambi. Allah, nimekuahidi Ramadhani hii sirudi kwenye maasi. Yule mwanamke alikuwa ni hawara yangu, sasa ninakwenda mimi naye tutubie nimuoe. Ya Allah, nilikuwa nakunywa pombe na kuahidi Ramadhani hii sirudi kwenye pombe. Kwa hiyo Allah anasema amekusanya madhambi yote, akasema illa man taba, isipokuwa atakayetubia tauba ya kweli, wa amana, akatengeneza imani yake vizuri, akarekebisha yale ambayo imani yake yalikuwa yanaiharibu, wa amila salihan, akachukua maamuzi ya kutenda matendo mazuri. Hatuna hadithi hata moja wala maneno ya Allah. Kuna pahala Waislamu wanatakiwa kusali mwezi wa Ramadhani peke yake, hakuna. Ni mambo ya kijinga na upumbavu tumeyakunja kunja sisi, tukafikia pahala tukaona kuacha kusali sio dhambi. Watu wanaulizwa ma salakakum fi saqar, nini kimeweka motoni? Sisi tulikuwa tusali. Na wewe una nia kwa Ramadhani kisha utaacha kusali, unaingia kwenye ukafiri. Na Mungu amesema uiddat lilkafirin, moto wa Jahannam ameondoa kwa makafiri. Washenzi hawamjui Mungu. Fai, nyewe ndio maadui wakubwa wa Uislamu, nyewe ndio watu wabaya katika dini hii ya Mungu ambao mnautukanisha Uislamu. Usisahau kama sasa hivi imani yako umeingiza garage, itengenezwe vizuri na matendo mazuri. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka siku ya kutokwa na roho. Huna likizo kuna kwa ibada wewe. Allah amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa niabudu. Hakuna zaidi ya hilo. Kwa hiyo usizani uko salama kuwa haufanyi ibada, unafanya ibada za kubipu. Mwezi wa Ramadhani ukisha unarudi. Leo hii unasali hapa kabisa, ndani ya nafsi yako kuna kiporo cha dhambi kabisa. Una dhambi ambayo unaitamani Ramadhani imalizike nirudie, unayo? Kama unayo dhambi hiyo, haya unayofanya hapa ni bure.
صل وسلم وبارك